Mawili ambayo ningependa kuyasema. La kwanza, nichukue fursa hii kumshukuru mmiliki wa kampuni ya GSM Mr. Ghalib Said Mohamed kwa kuhakikisha anafanya mambo makubwa kwenye kuendeleza mpira wa nchi yetu. Alipokuja mara ya kwanza kama sponsor wa Yanga na akaweka fedha zake, lakini bado ilikuwa ni mpango wa muda mfupi wa kuhakikisha anaitoa klabu ya Yanga mahali ilipo na kuisogeza mahali pazuri. Lakini mpango wa muda mrefu ambao ni muhimu sana ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao ni imara sana utakaofanya klabu kuwa imara. Kwa hiyo ilipokuja project ya transformation ambayo ilikuwa ni sera mojawapo kubwa ya Dr. Mshindo Msolla, basi Mr. Ghalib aliwekea nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anaisupport project hiyo ili Yanga iweze kuwa imara kwa muda mrefu. Kwa hiyo support ambayo alikuwa anaifanya tunaweza kusema ni short term plan, lakini long term plan ya kuifanya club ifanye vizuri ni kuwa na mfumo imara ambao ndio huu wa mabadiliko ya kiuendeshaji. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini la pili, mimi watu wanashindwa kuitofautisha sana position yangu. Mimi ni nasimama kama mwekezaji kupitia sponsor kupitia kampuni ya GSM, lakini mimi ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Young Africans. Huwezi kutofautisha hivi vitu viwili. Nafasi yangu kwenye klabu ya Yanga itabaki kuwa pale, whether GSM anaidhamini klabu ya Young Africans au haidhamini, na nafasi yangu ya kikazi ambayo ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM itabaki kuwa pale. Kwa hiyo lazima watu waelewe tofauti ya hivi vitu viwili. Kuwa sponsor ni sehemu mojawapo, na hiyo sponsorship ni ya GSM, sio ya Hersi. Lakini kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans sio GSM mwanachama, mwanachama ni mimi Hersi, na hivyo vitu lazima tuvitofautishe. Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo, leo tunayo furaha kubwa kuhakikisha kwamba klabu inakwenda kwenye mfumo wa muda mrefu ambao ni sustainable kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Na kwa maana hiyo tunayo furaha kubwa kufikia nafasi sasa leo ya kusaini mkataba na kampuni ya KILINET ambayo ni kampuni ni technological partner na klabu ya Young Africans, lakini pia N-Card ambao wamepewa dhamana na mpira wetu kwa ajili ya kuingiza watu viwanjani. Wako watu ambao wanaweza kusema Yanga inaenda kusaini mkataba na N-Card, kwa nini sitafute mtu mwingine wa kutengeneza kadi? Nataka niwaambie tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Biashara ya Yanga ni biashara ya football, na football hiyo mamlaka ya kuingia viwanjani wamepewa N-Card. Sasa huwezi kuwa na kadi tu nyingine inayomtambulisha mwanachama, wakati N-Card kadi yao leo tutaiona itakwenda kuonyesha muonekano wa kuwa mwanachama wa mshabiki wa Young Africans, lakini pia upande wa pili itakupa fursa ya kuingia viwanjani. Kwa hiyo Young Africans tunakwenda kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, na KILINET ni technological partner na wao watatusaidia kwenye teknolojia kama Mohamed atakavyokuja kuifanya presentation. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa, ni furaha kubwa sana kwetu kuwa sehemu ya maendeleo hayo. Lakini Mr. CEO na makamu mwenyekiti wetu na viongozi wetu wote mliokuwa hapa, sasa tutakwenda rasmi kufanya mradi huu kuwa active. Leo baada ya kusign hapa, tutakachokifanya tutakwenda kuwa na project maalum na Hassan Bumbuli na Haji hapa, idara yenu inatakiwa ifanye kazi kweli kweli. Wale mashabiki ambao tumekuwa tukishabikia timu yetu, sasa twende kuiongezea thamani timu yetu financial. Isiishie tu watu wana chat kwenye magrupu huko. Tena huu wito unaotoa kwenye magrupu ya Young Africans, kabla mtu especially maadmin, Hassan najua uko karibu na maadmin, asichat mtu yeyote kwenye grupu la Young Africans mpaka atume muamala wa kuonyesha amelipia ada yake ya wanachama kuanzia sasa hivi. Na hiyo ndio policy yetu. Hatutaki watu ambao hawana contribution kwenye timu yetu. Unataka kutoa mawazo yako, tuonyeshe identification kama wewe ni mwana Yanga. Na identification hiyo Hassan itakuwa ni ule muamala wa shilingi 29,000. Ukituma hiyo ndio sasa admin akuruhusu kuendelea kuchat. Kinyume na hapo, mawazo yako yapeleke huko kwingine. Kwa hiyo tunataka tuongeze thamani kwenye klabu yetu kwa kutoa mchango kama wanachama, na tuwe wanachama active, na baada ya hapo tutaiona klabu inabadilika complete. Nisingependa kuwachosha, nichukue fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wa KILINET, Mr. Mohamed. Safari ilikuwa ndefu sana. Leo nakuomba usimame mbele ya hadhira Utueleze kwa uchache kabisa KILINET imepewa role gani na klabu ya Young Africans, na baada ya hapo tutamkaribisha mwakilishi kutoka N-CARD atueleze kwa uchache N-CARD ina mahusiano gani na Young Africans, na baadaye Hassan atatuongoza kwenye shughuli yetu. Karibu Mr. Mohamed.
Asante sana.